Patia picha, upo katika ulimwengu ambao huwezi kuingia kwenye mitandao ya kijamii, huwezi kuwa na akaunti ya Facebook, akaunti ya Instagram, huwezi kuingia TikTok, huwezi kuingia YouTube, huwezi kuingia hata Jamii Forums. Hebu patia picha mazingira kama hayo na dunia kama hiyo itakuwa ni ngumu kiasi gani? Sasa ninaelewa tuna watu wengi sana ambao wanajua namna ya kulogin kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, lakini kitu kikubwa ni kwamba huwezi kulogin kama hauna Gmail account ama akaunti ya Gmail. Na siku ya leo sasa nitakupitisha katika njia rahisi ambayo unaweza ukafungua akaunti yako ya Gmail kwa kutumia simu yako tu. Katika kipindi chetu hiki cha TECHNATION au kipindi chetu hiki cha ujanja wa kiteknolojia, tutakuwa tunafundishana mambo rahisi sana, mambo ambayo pengine watu wengi wameyatazama kuwa ni mambo ya kawaida sana, lakini wakati mwingine watu wengine yanawasumbua. Kwa leo naenda kukuonesha namna rahisi kabisa ambayo utaweza kufungua email account yako. Karibu kwenye somo letu la leo kwenye kipindi hiki ambapo tutakuwa na kupitisha katika sehemu mbalimbali na katika njia rahisi zaidi ambayo wewe unaweza kufungua akaunti yako ya Gmail. Ikiwa wewe ni mgeni kwenye teknolojia na unajiuliza jinsi gani unaweza ukafungua barua pepe au Gmail account yako, basi hapa uko mahala pazuri kabisa, kwa sababu naenda kukupitisha kwa kutumia simu yako jinsi ambavyo unaweza ukafungua akaunti yako ya email kwa njia rahisi zaidi. Lakini kabla tujaanza somo letu, kwanza ni kusihi sana usubscribe kwenye YouTube channel hii, lakini pia ulike, kwa sababu ukilike inaonyesha kwamba umependezwa na umevutiwa na video hii, na hivi itawasaidia watu wengine pia kuona kile ambacho nimekipost. Lakini pia unanitia moyo mimi ambaye nachukua muda na kukuandalia somo hili zuri kabisa, na tutazidi pia kuelekezana mambo mengi ya kiteknolojia. Nitakuwa nazungumzia mambo ya msingi kabisa ambayo watu wengi wanayadharau, lakini pia yanawachachafya. Kwa hiyo tutaenda kuangalia leo namna ambavyo unaweza kufungua akaunti yako ya Gmail. Basi kuna taarifa nyingi za mwanzoni kabisa juu ya namna gani unaweza ukafungua akaunti yako ya Gmail katika hii PDF ambayo nimekuandalia hapa, itakupitisha huko kote. Sasa sitoenda kwenye kila details ambazo zipo katika hii PDF, badala yake kwenye description ya video hii nitaweka linki ambayo itakusaidia wewe kudownload hii PDF. Ukisha download sasa unaweza ukapitia wewe mwenyewe na ukawa unafanya kuliko sasa, kwa sababu kama unatumia simu kusikiliza itakuwa ni ngumu kusikiliza na kutenda. Lakini kama labda unaangalia hii video kupitia laptop na pembeni una simu yako unaweza ukafuatisha, au kama unatumia simu unaangalia video kwa kutumia simu, unaweza ukatumia laptop yako kutengeneza account yako ya Gmail. Lakini mimi nafundisha njia rahisi ya kutengeneza Gmail account kwa kutumia simu yako. Kwa hiyo hii yote PDF nitakupatia kwenye link hapo kwenye description kuna link ambayo utaweza kudownload PDF. Sasa tuende moja kwa moja tukaangalia namna gani unaweza ukafungua Gmail account yako. Tutaenda kwenye Google hapa, utasearch www.gmail.com, utaona hiyo hapo, unaona hiyo hapo, utaingia. Ukishaingia hapo itakupeleka sasa kwenye kufungua email. Kwenye kufungua email utafungua hapo, utafungua email. Yes, sasa kwa kuwa mimi tayari nina account ya Gmail, sitapelekwa moja kwa moja kwenye sehemu ile ya kuonesha login au create new Gmail account. Kwa hiyo sasa wewe suppose unataka kutengeneza Gmail mpya, kwa utabonyeza hapa juu ambapo kwenye alama ya email account yako ambayo umelogin kwa sasa. Ukishabonyeza pale utakuwa umelogin kwenye account nyingi, kwa utakuja chini hapa palipoandikwa add another account. Utakuja hapa kwenye yes, kwenye Google. Ukija hapa kwenye Google taarifa zitakuja sasa, utaambiwa sign in with your Google account. Sasa tuna assume kwamba wewe hauna hiyo account, ndio tupo kwenye hatua ya kwanza kabisa, wewe hauna hiyo Gmail account. Kwa hiyo badala ya kulogin utakuja chini hapa kwenye create account. Utakuja chini kwenye create account. Ukishabonyeza kwenye create account, utakutana na haya maneno ambayo yanakuelekeza unataka kutengeneza Gmail account yako kwa ajili ya matumizi binafsi au ni kwa ajili ya matumizi ya biashara yako. Kwa leo twende tuchague hapa matumizi binafsi, for my personal use. Ukishabonyeza hapo kwenye matumizi ya Gmail account yako ambayo utatengeneza, itakuja sasa option ya kujaza taarifa zako, majina yako yote mawili, lakini hapo ametaka ujaze jina la kwanza tu, lakini jina la pili ni option. Kwa hiyo unaweza ukajaza majina yote mawili. Sasa hapa tutengeneze Gmail account ya nani? Okay, tutengeneze Gmail account ya Jane. Jane Felix. Ukishajaza hapo utabonyeza next. Ukishabonyeza next utajaza taarifa za mwezi, siku na mwaka wa kuzaliwa. Tuseme Jane amezaliwa Februari kama mimi, lakini yeye amezaliwa tarehe 9 mwaka 1993. Lakini baadaye tukuja kwenye option ya gender. Kwenye option ya gender, Jane ni mwanamke, female. Kwa hiyo unaweza ukataka kuandika gender yako, hata kama hutaki kuandika unaweza usiandike, unaweza kusema ukabonyeza hapo kwamba rather not to say, lakini kama ni mwanaume utabonyeza male, kama ni mwanamke ni female. Mimi nakushauri weka tu, kwa nini ufiche? Kwa hiyo Jane ni female. Kabla kwenda kuna maelezo nakwambia, to learn more about why we ask for birthday and gender, go to g.co/age gender in your browser. Kwa hiyo unaweza ukaingia hapo g.co/age, utajua taarifa kwa nini wanaulizia tarehe yako kuzaliwa na masuala mengine ya jinsi. Kwa hiyo mimi nisingependa upoteze muda wako kwenda huko, utabonyeza next. Ukishabonyeza hapa next, ukishabonyeza next sasa kutakuwa na details ambazo zitakuwa zina kuhitaji kwamba create hiyo Gmail account. Create Gmail account. Wakati mwingine unaweza kukuta Google hii Gmail yenyewe inakupa suggestions, yani inakupa mapendekezo kutoka jina lako Jane Felix. Kwa hiyo inaweza kukupa mapendekezo labda Jane Felix 1 @gmail.com na vitu kama hivyo. Hii imekuja moja kwa moja utengeneze Gmail account yako. Maana hapo utaangalia kama Jane Felix ipo au imeshachukuliwa na mtu. Jane Felix ipo au imeshachukuliwa na mtu. Ukibonyeza next utaambiwa Jane Felix tayari imeshachukuliwa na mtu. Sawa, kwa hiyo utaongeza labda Jane, utaweka tarehe yako ya kuzaliwa 09 mwezi wa pili na kadhalika. Unaweza tukaandika hivyo, alafu unabonyeza next. Ukishabonyeza next, sasa utakuja sehemu ya kutengeneza password. Kutengeneza password ni Jane Felix, amezaliwa tarehe 9 mwezi wa pili mwaka 93. Unaweza kuongeza pia na alama ya reli ili sasa kutengeneza password yako kuwa strong. Password wanataka iwe strong. Baada hapo utabonyeza next. Ukishabonyeza next utaulizwa hizo details zako za password. Unataka kusave, unaweza ukasave. Ukishabonyeza save, utabonyeza next. Ukishabonyeza next, maana sasa kuna privacy and terms. Hasa sasa ni tunaita ni vigezo na masharti ambayo wewe sasa unatakiwa kukubali. Ukishakubali maana unasaini mkataba kwamba taarifa zako zitatumiwa na Google kama ambavyo umeridhia hapa. Kwa hiyo maelezo yanakuwa mengi na mara nyingi wao wanaandika vitu vingi ili usiweze kusoma mpaka mwisho. Na mimi kwa kweli sijawahi kusoma mpaka mwisho. Kwa hiyo unaweza ukapitia hayo yote, inaeleza namna ambavyo watatumia taarifa zako na mambo ya ulinzi wa data zako na nini. Ukiona hujatosheka unaweza ukabonyeza hapa more option. Bonyeza more option hapa, bado hiyo inakuelezea huu ni mkataba sasa, huu ni mkataba. Huu ni mkataba. Kwa hiyo utasoma mpaka mwisho hapo. Mimi kwa kuwa sisomagi mpaka mwisho, lakini mimi nakushauri soma mpaka mwisho. Utabonyeza I agree, manake unalizia hapa ndio una sign sasa. Huu ni mkataba. Chochote ambacho kimeandikwa hapa na Google wakikitumia hizo taarifa zako kwa mambo ambayo yameandikwa hapa, ambapo wengi tunapuuza kusoma, basi unakuwa umesha sign huo mkataba. Kwa hiyo mimi nina agree hapa, manake ninaridhia. Ninaridhia, na ukisharidhia hivyo hapo sasa na wao wana sign mkataba, mnasainishana, inakuwa tayari umeshakamilisha email account yako. Kwa hiyo unaweza ukatengeneza ukaongeza picha na vitu vingine ambavyo tutakuwa tunajifunza siku nyingine. Kusihi sana usubscribe kwenye YouTube channel hii, lakini pia ulike, kwa sababu ukilike inaonyesha kwamba umependezwa na umevutiwa na video hii, na hivi itawasaidia watu wengine pia kuona kile ambacho nimekipost. Lakini pia unanitia moyo mimi ambaye nachukua muda na kukuandalia somo hili zuri kabisa. Hii yote PDF nitakupatia kwenye link hapo kwenye description kuna link ambayo utaweza kudownload PDF hii.